Mbali ya hofu kutanda kwa watoto waliokuwa wanacheza katika eneo hili, lakini ukinzani wa nafsi ulisababisha rejee tena hapa.
Naogopa, mimi naogopa, kila mtu anasogea anaogopa. Mama alikuwa anataka apite hapa aende kwa mama, akaita Maisha, afa zetu wakuya, kuna mtoto hapa kidogo. Maisha, mama kaanza kuogopa, akaenda kumuita Maajabu, Maajabu akasema hivi, akasema bisi, akafungua ule mfuko ndo akakuta mtoto.
Wamama nao wathibitisha kuwa ni mtoto wa siku moja ametupwa.
Ilikuwa mfuko hii mitatu. Mfuko wa kwanza nikamfungua nikamtoa. Nikafungua tena mfuko wa pili. Kumfungua hivi nikamwambia ha, kweli mzima bana. Sasa hapa juu hapa aliweka lile kondo akamkandamiza hapa, afa akachukua mfuko mwingine akakunja akambania hapa. Kwa hiyo ilikuwa mifuko miwili na ule pale ambaye alombania hapa, alafu akamfungia kwa huku nyuma ili mradi asipate nini pumzi, si ndio? Tukamtoa haraka haraka, kumtoa sababu lile nanesi lilikuwa halijakatwa. Kuna mama mmoja nesi anakaa hapo juu, lakini kesha kwa mtu mzima. Kwa tufanyeje? Kabidi tuende kwa mjumbe, kwenda kwa mjumbe tukamchukua tukampeleka pale, akaenda akamkata ile kondo akalitoa. Tukaambiwa pale twende polisi.
Tulivyofika polisi walituandikia wakasema muende kwenye hospitali ya jamii pale pembeni wana kituo chao. Tulipoenda pale wakatuandikishia andikishia, wakasema nendeni naye Amana. Tulipofika Amana wakatupokea, wakamchoma kwanza ile sindano ya kuzuia maambukizi ya masaa 24. Wakasema usubirini kwanza. Tukasubiri kama kwenye mida saa 12, tukaandikisha andikisha pale, tukaacha na namba za simu. Tulipomaliza tukakachukua kale katoto tukakapeleka kule odini. Tulipofika odini tukamkabidhi nesi, akamwambia nesi sisi tunaenda, kwa hiyo ukitaka kuja kumuona tufanyie. Akasema haina shida, ni njooni muangalie.
Wakati wengine wakiwa hospitali, huku mtaani ni mwendo wa ana anado, kidole ikimwangukia binti Najma.
Huku bondeni kuna wajawazito wanne, ila mmoja anaonekana sio mjamzito kwa sasa, inawezekana ndio yeye aliozaa mtoto. Nyumba gani? Nyumba bondeni kule kwa Mchalo. Tukapeleleza, ni kweli.
Kwa muonekano mimi kusema kweli nilikuwa namuona mjamzito. Nilikuwa namuona mjamzito kwa sababu muda wake wa kuamka wenyewe alikuwa anaonekana kabisa huyu mjamzito.
Mpangaji mwenza asema tangu binti huyo ahamie katika nyumba hiyo sasa ni mwezi wa 7.
Toka anapika mama ntilie, akaacha akawa tu amebaki nyumbani. Sasa sijajua kilichomkalisha nyumbani kitu gani, sielewi mambo yake.
Kuondoka kasi wa mkasa huo, mtumiwa alipelekwa hospitali.
Fika hospitali kaingia mjumbe odini mule kwa daktari na ule mtuhumiwa, kusema huyu ndo mzazi. Kwenda pale daktari kumwangalia tu, akamwambia sikiliza daktari, mimi nimekuja kuhusu ile swala jana kutupa mtoto. Huyu dada wanamshinikiza wanawake wenzake kusema kama huyu ndo ametupa. Daktari akamwambia ni kweli, kwa kumwangalia tu ni mzazi. Kachukua Pepsi nije nikujazie. Umekuja na nani mjumbe? Akamwambia nimekuja na majirani wengine. Waite. Nikaitwa mimi. Kwenda pale akamwambia je, mchukue huyu dada, nenda kampime, peleke maabara. Ni kweli mimi nikamchukua nikampeleka maabara, tukapewa vipimo. Kwenda kupewa vipimo, vinarudi jibu anaambiwa bwana huyu daktari yule akaniita, wewe njoo chukua majibu yako mpelekee daktari wako. Tukachukua majibu tukamwambia twende dada. Kwenda pale jibu anasema bwana huyu ni mzazi. Majibu hapa ni positive.
Ikatokea vuta ni kuvute ya mtumiwa kupelekwa polisi.
Tunakinzana mimi na Mahmud sasa tumpeleke leo. Ule mpangaji mwenzake anasema hapana asipeleke leo kwa sababu karatasi ilishaandikwa kesho saa 5, tusubiri hiyo saa 5. Nikasema bwana tusigombee. Tuombe Mungu kuche ili tutajua tutafanyaje. Ni kweli mimi na Mahmud tukarudi tukaacha kwa mjumbe. Mwisho wa picha kule kwa mjumbe hatujui kilichoongeleka ni nini, na ule mpangaji mwenzie nasikia akarudi naye.
Nafasi aliyoipata mtumiwa kwake aliona haiwezi kujirudia tena. Mara pap kufumba na kufumbua ni machweo.
Tujui. Tunafika asubuhi mimi najiandaa kuelekea Stakishari ili tulipeleke lile swala na ile RB. Nafika hapa naomba mtuhumiwa amekimbia. Tena ametoroka. Nikamwambia ametoroka kivipi? Si nilisema akalale kwa mjumbe. Hamna. Alikuja huku akalala mwenyewe ndani mwake, lakini tunaamka asubuhi tunaangalia begi alipo ameshaondoka.
Ikanilazimu kumtafuta Najma kwa njia ya simu. Najma, tumepata taarifa kwamba unatuhumiwa kwamba umehusika kumtupa mtoto. Taarifa hizi ni za kweli?
Hapana.
Uko wapi kwa sasa?
Niko nyumbani.
Wapi nyumbani?
Singida.
Kwa nini sasa ulitoroka Dar es Salaam kama una uhakika hahusiki kwenye kutupa mtoto?
Mimi niliondoka kwa ajili ya hofu tu, maana mimi nilipokuwa pale naishi, yaani ilikuwa shida. Mimi sijafanya kile kitendo, lakini unashangaa hata kama ukiwa naenda gengeni watu huyu ndo anasema eti amekuwa mtoto, huyu ndo hivi.
Hivyo tu mimi nikasema bora niondoke kwanza.
Lakini vipimo vya daktari vilionyesha kwamba wewe ni mzazi.
Hapana.
Vipimo vilionyesha hivyo? Na ushahidi upo
Ushahidi gani?
wa vipimo.
Ushahidi si nimewacha huko, sijui kwa mjumbe, sijui mjumbe.
Lakini vipimo,
Ulisema tutaenda kupima.
si ulienda kupima?
Sasa nikaondoka, sijaenda.
Si ulienda kupima? Majirani zako wanasema mlienda kupima.
Tulienda sawa mara kwanza. Wakasema hivi tu kesho. Sawa. Tukapima alafu tuende na polisi. Sawa? Mimi sikuenda, nikaja nikaondoka.
Uko tayari kurudi Dar es Salaam ili kutoa ushirikiano na jeshi la polisi kuweza kuthibitisha hilo?
Naweza nikarudi
Tutarajie lini?
kesho.
Kwa upande wake, jeshi la polisi limesema bado linaendelea kumtafuta mtuhumiwa huyo.
Tumchukua mtoto huyo na kuwasiliana na ustawi wa jamii. Unafahamu kwamba mkoa wa Ilala tuna one stop center pale Amana. Kwa hiyo tulikabidhi kwa wahusika hapo, maafisa wa ustawi wa jamii ambao walimchukua yule mtoto na kwa ajili ya matibabu, na mpaka sasa amelazwa pale Amana Hospital. Kuhusu mtuhumiwa, mpaka sasa bado tunashirikiana na wananchi kufahamu ni nani hasa aliyehusika katika tukio hilo. Mpaka sasa bado mtuhumiwa ambaye ni mama mtoto huyo hajakamatwa, tunaendelea kumtafuta.
Hapa katika hospitali ya Amana wanasema mtoto huyo yupo salama.
Kwa hiyo ni kweli mtoto huyo yupo sasa hivi hospitalini hapa na anaendelea vizuri, na idara ya ustawi wa jamii ipo kwenye utaratibu wa kumpeleka mtoto kwenye kituo cha kulelea watoto wakati tukisubiri uchunguzi wa polisi kukamilika, na kama yupo ambaye atakuwa analalamikiwa basi sheria ifuate mkondo wake, lakini kama polisi watatuambia kwamba hakuna mlalamikaji, basi utaratibu ule wa kumuunganisha mtoto kwenye kaya au kufanya adoption au kuathiri tutamfanyia ili aende kwenye maisha mengine ya nyumbani na sio kukaa kwenye vituo vya kulelea watoto. Kwa tuko kwenye utaratibu huo sasa hivi.
Kutoka jina la Musa mtaani hadi Suleimani hospitali, wakiamini kuwa atakuwa jasiri. Wapo wenye kutamani kuwasili, ila hofu imewajaa mioyoni mwao.
Mimi nilikuwa niko tayari, lakini kuna kitu ambacho kimejitokeza. Unajua yule mzazi ambaye ametuhumiwa akishajua ninakaa na mimi ni jirani, nadhani hapo siku yote atakuja kumuiba. Mimi naamini kabisa roho na nafsi itamsuta, atakuja kumchukua. Kwa hiyo kama ustawi wa jamii imeamua hivyo, mimi natoa ruksa kwa nini? Kwa ustawi wa jamii wamlee.
Mbali ya kubebwa tumboni kwa mama kwa kipindi chote cha miezi 9, lakini sasa yuko hapo hospitali akiwa chini ya uangalizi wa madaktari. Mama yake hayupo, hapati maziwa ya mama wala kupata ile harufu ya mama pamoja na joto ambalo kwa kitaalam wanasema ni muhimu sana kwa mtoto mchanga. Hapa wamempa jina la Suleiman Sufiani. Ni mtoto wa kiume ambaye ni mzuri na anayevutia mno, ila kwa maadili ya kazi hatupaswi kumwonyesha sura. Kwa mwaka 2021 pekee watoto 46 wa kike na 35 wa kiume walitupwa jijini Dar es Salaam. Matukio haya yanawafanya wengi kujiuliza, wanaotupa watoto utu wao uko wapi? Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florence.